A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji pamoja na wasikilizaji wetu watukufu, katika siku hii ya leo kwa uwezo wake Allah, hebu twende tukatazame dua yenye maajabu makubwa kabisa. Dua hii ambayo huleta riziki haraka pamoja na kheri, na inakuepusha na umaskini pamoja na maradhi. Dua hii huleta riziki pamoja na kheri kwa haraka kabisa, lakini dua hii itakuepusha na maradhi, itakuepusha na maradhi, uadui, mikosi, nuksi. Dua hii itakuepusha na mabalaa kama haya, mitihani kama hii. Lakini moja kwa moja, hebu twende tukaisome dua hii sasa. Na kabla hatujaanza kuisoma dua hii, kwanza tunakwenda kujifunza katika kitabu hichi ambacho kimeandikwa na mwana wa chuoni huyu bingwa kabisa, ambaye mwana wa chuoni huyu anatuambia ya kwamba ma huwa dua, ni ipi dua hii, alladhi yajma'u kullu alkhairi fi dunya wal akhirah, ni ipi dua hii ambayo, au ni ipi dua hiyo ambayo imekusanya kila aina ya kheri katika dunia pamoja na akhira. Ni dua gani hiyo? Ameanza na swali mwana wa chuoni wetu, kisha akasema adduau alladhi sammahu nabii, ni dua ambayo imetajwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume wetu juu yake rehma na amani, ndiye dua hii ambayo imeelezwa kwamba ni dua yenye hatari kubwa ya kuweza kumaliza matatizo, nuksi na mikosi, lakini ndiyo dua yenye maajabu makubwa ya kuleta riziki kwa haraka kabisa pamoja na kheri kwa wingi kabisa. Dua hii kumbe ni dua ambayo imefundishwa na imeletwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea, tunasema kwamba mwanawachuoni anatueleza, anasema alyawm sanataamal hadha dua, siku ya leo tunakwenda kutafakari dua hii. Maanake ni dua ya hatari kweli kweli. Mwanawachuoni huyu anatufundisha na anatuambia twende tukaitafakari dua hii kwanza. Ad-dua al-azim, tena dua ambayo ni kubwa kabisa. Lakini wakati tunaitafakari dua hii, nahfadhuhu maa, tunatakiwa tuihifadhi kwa pamoja, kwa sababu ni dua moja ambayo ina makubwa sana. Tuihifadhi ikae vichwani mwetu ili isitutoke. Yani ni katika vitu muhimu sana vya kukaa katika vichwa vyetu. Kadhalika wanatadabbara maanihi, na vile vile dua hii tunatakiwa tutafakari sana maana zake, kwa sababu ni dua moja kubwa sana, imejikusanya katika makubwa na makubwa ya kidunia. Katika dua hii ni dua moja mujarabu sana. Kadhalika akasema Wanatadhawaq halawa, na vile vile dua hii itatuonjesha utamu, itatupa ladha, itatuonjesha utamu. Utamu gani? Hadhal kanzu annabawi alazim, itatupa utamu. Utamu wa kitu gani? Wa hazina za kinabii. Yani kumbe dua hii ndiyo imebeba ladha zote za hazina za kinabii. Dua hii imekusanya kila kitu. Alhamdulillah. Hii ni dua moja hatari sana ndugu zangu, maana tumesema sisi huwa tunafundisha nondo za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiendelea tunasema kwamba inna hadha an-nabiyya al-karim, hakika mtume huyu mtukufu, taraka kunuza, ameacha hazina, la tuqaddaru bithamani, ameacha hazina ambayo haiwezi kukadiriwa kwa thamani yake. Moja kati ya hazina ambazo ameziacha mtume ndiyo hii ambayo leo tunayokwenda kuisoma. Ulamaa wanawachuoni wanasema hazina hii haijapatapo kukadiriwa kwa thamani aliyoiacha, yani thamani ya hazina hii. Allahu akbar. Lakini mwanawachuoni huyu anaendelea kusema, anasema kunuzu dunia tafna, anasema hazina za kidunia zimekwisha haribika. Hazina tunazozijua sisi duniani zimeharibika, sasa hivi hakuna hazina. Na ndio maana leo watu wengi wanakwenda kwa watu, kwa waganga, nataka hichi lakini kinashindikana. Nataka mke wangu arudi, ataambiwa lete kuku, lete ng'ombe, lete mbuzi, lakini hakuna kinachofanyika. Wazee wa zamani walikuwa akikunyoshea tu kidole, kesho asubuhi unaamka unaumwa. Akikusomea dua, kesho asubuhi unaamka kitu kimejibu. Lakini sasa hivi mtu anaweza akakusomea na kukusomea na hakuna chochote kinachofanyika. Kwa nini? Ulamaa wanasema kunuzu dunia tafna, hazina za kidunia zimekwisha haribika. Sasa tunatakiwa turudi katika hazina za mtume ambazo hizo zipo hai mpaka leo na zinaendelea kufanya kazi. Tukishikamana na hazina za mtume, mambo yatakuwa mswano, mambo yatakuwa barabara, mambo yatakuwa safi na salama. Hazina ya mtume. Sasa tuendelee. Anasema kwamba miliarata dunia taturukuha. Allahu akbar. Anasema mabilioni ya dunia yameachwa nyuma, mabilioni ya dunia yameachwa nyuma, watu wanashindwa kuyapata, watu wanashindwa kuzipata fedha, mamilioni, mabilioni, malaki na maelfu, yote watu wameyaacha. Kwa nini? Kwa sababu wameiacha hazina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa maana yake ni kwamba hichi tunachokwenda kukifanya, dua hii tunayokwenda kuisoma, ndio inakwenda kurudisha hazina zote, fedha zote, maisha yote, raha yote, utamu wa dunia wote unakwenda kurudishwa kwa kupitia dua hii ambayo tunayokwenda kuifundisha katika siku hii ya leo. Lakini pia vile vile anasema taturukuha waraak, hazina za kidunia, mabilioni ya kidunia yameachwa nyuma, yote yameachwa nyuma. Sisi tunakwenda tu bila kujua mbele yetu kuna nini, wakati nyuma tumemwacha mtume ambaye amebeba hazina za dunia. Tumemwacha, tunakwenda pasipojulikana kuna nini mbele yake. Lakini tunasema kwamba mwanawachuoni huyu anasema walakin hadha dua, lakini sasa dua hii ambayo tunayokwenda kuisoma leo, dua hii, walakin Hadha dua huwa kanzu baina yadaik alana, hii ndiyo hazina ya kati ya mikono yako miwili kwa sasa. Yani achana na mambo yote, sijui unakwenda kwa mganga akwambie lete nazi saba, lete kuku aliyefiwa na marehemu shangazi yake, lete sijui mkaa wa mgomba. Achana na hayo, anakuambia rudi huku kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwa kanzu baina yadaika alana, hii sasa ndiyo itakayekuwa hazina ya baina ya mikono yako miwili katika muda huu wa sasa. Kisha mwanawachuoni anaendelea kutueleza, anasema yuinuka ala dunia, itakusaidia katika dunia hii ambayo tunayokwenda kuisoma sasa, itakusaidia katika dunia. Kadhalika yajlibu laka rizqu, vile vile itakuletea riziki, wal khairi, pamoja na kheri. Haya yote yatakuja kwa kuitumia dua hii. Lakini kadhalika mwanawachuoni akatuambia ya kwamba yasrifu anka shari, dua hii inaondosha kwako shari zote, inaweza kukuondoshea shari, lakini siyo shari peke yake. Wa yasrifu anka shari, itakuondoshea shari, walhammi, pamoja na wasiwasi, dua hii inakuondoshea. Lakini kadhalika walghammi, pamoja na huzuni zote, matatizo, misukosuko, mapresha yote yanakwenda kuondoshwa kwa kutumia dua hii. Mujarabu sana dua hii, dua ya Mtume. Lakini mwanawachuoni anaendelea kutueleza, anatuambia ya kwamba yuajilu laka alkhairi, dua hii inafanya haraka sana kuivuta kheri, yani inaifanya kheri ije kwako haraka mno dua hii. Lakini kama hilo halitoshi, inasema wayasrifu anka makara nnas, na dua hii inakuondoshea maovu ya watu. Manake ukidumu katika kuisoma dua hii, basi hutafanyiwa baya lolote na watu, hutafanyiwa ovu, hutofanyiwa uhuni, hutafanyiwa wizi, hautaweza kuibiwa ibiwa, hautaweza kufanyiwa ubaya, hautakemewa, hautapigwa, hautakamatwa, bali utaheshimika na kadhalika utapendwa na utathaminika ipasavyo kwa kuisoma dua hii. Lakini kadhalika akasema mwana wa chuoni, wayasrifu anka sharri ma takrahu, na dua hii ukidumu katika kuisoma itakuondoshea shari unazozichukia, yani kile ambacho kwako wewe ni kibaya na haukipendi sana, basi ukidumu kuisoma dua hii, wallahi itakuondoshea kile ambacho unachokichukia usichokipenda. Dua hii itakuondoshea, utakuwa safi na salama. Lakini kadhalika anasema sasa mwana wa chuoni anatuambia, ma huwa hadha dua, je, dua hii ni ipi? Na dua hii ni dua gani ambayo inaweza kupambana na yote hayo? Ipi sasa katika dua hiyo? Sikiliza kwa umakini. Anasema tena, anatoa majibu, anasema hadha dua, dua hii allamahu nabiyuna alayhi salatu wassalam, dua hii ndiye ile dua ambaye ametufundisha mtume wetu alayhi salatu wassalam. Ndiyo dua yenyewe ndiyo hii, maanake sio kitu kilichotungwa na ulamaa, sio kitu ambacho nimekuletea mimi, sio kitu ambacho kimeletwa na ustazi fulani au shekhe fulani, sio kitu ambacho kimeletwa na mtu fulani, bali kitu hichi kimeletwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea, anasema dua hii imeletwa na Mtume, Lakini kuletwa kwake kwetu sisi, anasema imeletwa kupitia kwa nani? Liummina Aisha. Wakati inaletwa imepitishiwa kwa mama yetu mke wa Mtume Bi Aisha radhiyallahu anha. Lakini kadhalika mwanawachuoni huyu akatueleza akasema, wa akhbaraha anna hadha dua, na Bi Aisha huyu akatoa habari juu ya dua hii, akatuhabarisha ya kwamba hakika dua hii huwa jumalu dua wa jawamiu dua, hakika dua hii ni dua iliyekamilika, yani ni dua ambayo imetimia, imeshiba. Wa jawamiu dua, na ni dua ambayo imekusanya aina tofauti tofauti ya dua. Manake aina nyingi za dua zimekusanywa zikawekwa sehemu moja, zikafanywa kuwa ni dua moja ambayo ndiyo hii insha Allah. Insha Allah. Sasa hebu twende tukaitazame dua yenyewe ni dua gani. Kwanza kabisa utaisoma dua hii, ewe ndugu yangu unayesikiliza kipindi hichi, lakini utachukua udhu, kisha ukishakuwa na udhu utamswalia Mtume mara 111 kwa kusema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim, Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Mara ngapi? Mara 111. Kisha utafanya istighfari kwa kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mara ngapi nayo? Mara 111. Kisha baada ya hapo sasa, hapo utaisoma dua hii mara 21, lakini dua hii isome kwa muda wa siku 7, muda wa siku 7 mfululizo, kwa kufuata vigezo hivi. Ukifanya haya, basi dua hii ni dua yenye maajabu makubwa, itakuletea riziki kwa haraka sana, lakini pia dua hii itakuletea mambo yote ya kheri kwa haraka sana, lakini pia dua hii itakuepusha na umaskini kwa haraka sana, lakini dua hii itakuondoshea maradhi na kukuepusha na maradhi, yani kukuwekea kinga kwa haraka sana. Alhamdulillah. Ni dua gani hii? Hebu twende tukaisome sote kwa pamoja, na nitakuwekea hapo katika skrini. Inasema hivi dua hii inasema: Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi. Narudia tena, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udhu bika min sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma amiltu minhu wa ma lam a'lam. Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka abduka wa nabiyyuka wa a'udhu bika min sharri ma adhabihi abduka wa nabiyyuka. Allahumma inni as'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawli aw amali wa a'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawli aw amali wa as'aluka an taj'ala kulla qada'i qadaytahu li khair walhamdulillahi rabbil alamin. Hapo utakuwa umeimaliza dua hii. Walillahi alhamdu. Hii ndiyo dua mujarrab kabisa, hii ndiyo dua nzuri, hii ndiyo dua sawasawa ya kuweza kusoma, na wallahi ukisoma dua hii itakwenda kukuletea riziki ya haraka na itakwenda kukuletea mambo ya kheri ya haraka sana.
Wallahi, hii ni dua ya Mtume, ni katika dua mujarabu sana, ni katika dua zenye kufanya kazi sana, na kuomba itumie kwa maelekezo tuliyoyatoa ya siku 7 mfululizo insha Allah. Kwa uwezo wake Allah, mambo yako yatakuwa safi, mambo yako yatakuwa salama, mambo yako yatakuwa supa. Mwisho kabisa, naomba sasa niseme ya kwamba kila mmoja katika sisi ambaye hajasubscribe tunamuomba asubscribe, lakini pia vile vitabu ambavyo tumekuwa tukikutangazia sadaka yake ni shilingi 15,000, bado tunavyo. Ni vitabu vya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni vitabu vizuri kabisa ambavyo vinaweza kukusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Vitabu hivi, moja kati ya vitabu tumeweka dua kubwa kabisa mujarrab. Moja kati ya dua ambazo tumeziweka hapa ni dua hii ambayo nayokwenda kukuelekeza hapa. Tumeichambua, tukaidadavua, alafu tukaitia katika kile kitabu. Aidha mtakwenda kuiona inshallah, nisidadavue sana, mtakwenda kuiona na mambo yatakuwa safi na salama. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, pia tuko mbioni kuweza kufanya dua live ya pamoja, ambako tutaandaa siku maalum, na hiyo siku tutawafanyia watu dua, na tunaomba watu wawe active, wawe hewani siku hiyo. Na dua hii tutakwenda kuisoma ni dua ya kuleta nuru katika majumba yetu, kuondosha shida katika majumba yetu, kuondosha dhiki katika majumba yetu. Tutakwenda kushiriki kwa pamoja na sote tutakuwa tunaitikia wakati tunasoma dua hiyo, tukiwa tuko online sote kwa pamoja, ambayo dua hii ni dua ya nuru, ya kuweza kuleta nuru, dua ya kuondosha mabalaa, lakini ni dua ya kufanya kinga. Yoyote atakayeshiriki katika dua hii basi hatokuwa na mabalaa, hatokuwa na nuksi, hatokuwa na kila aina ya ubaya. Lakini pia Mwenyezi Mungu atafungua riziki zake na atamfanyia sahali katika maisha yake na atamuondoshia shida, dhiki pamoja na mabalaa. Dua hii ni dua ya nuru, ya kuleta mvuto wa nuru na kuondosha mabalaa, ambayo ndiyo hii hapa tunaisema hivi. Inasema hivi, ngoja nikusomee mukhtasar kidogo tu wa dua hii. Dua hii inasema: Allahumma ya nur, Allahumma ya nura. Nimevaa miwani kwa sababu karatasi yake ni nyeupe sana, kwa hiyo itaniumiza macho, alafu vimaandishi ni vidogo. Allahumma ya nur, Allahumma ya nur, an-nuru tanawwarat bin-nur wan-nuru fi nur, nurika ya nur. Allahumma ya aziz ta'azzazta bil-izza bil-izzati wal-izzatu fi izzati izzatika ya aziz. Allahumma ya jalilu tajallalta bil-jalali wal-jalalu fi jalali jalalika ya jalilu. Allahumma ya wahhabu tawahhabta bilhibbati walhibbatu fi hibbati hibbatika ya wahhabu. Hii ndiyo dua ambayo tutakayokwenda kuisoma insha Allah biidhnillahi alkarim katika masiku yajayo. Kwa hiyo tunaiandaa vizuri kabisa dua hii na tutaifanyia kafara nzito kabisa, na wallahi atakayeshiriki katika dua hiyo siku hiyo basi ni hatari. Mtu atakayemchezea atakuwa amechezea moto. Mtu atakayemloga atakuwa amejiloga mwenyewe au ameloga moto. Dua hii tunaiandaa na tutaifanya live siku hiyo, kila mmoja ashiriki, na yule ambaye atakayekuwa hajashiriki basi atashiriki katika marudio. Inshallah dua hii ina ushirikiji wake. Tutatoa maelekezo katika video ijayo ufanye nini ili na wewe uwe miongoni mwa washiriki wa dua hiyo. Kufikia hapo niseme kwamba wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.